Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Ni kwamba Diamond ameweza kukutana na msanii mkubwa sana kule nchini Marekani anaenda kwa jina la Akon. Unajua kwa siku za hivi karibuni tunaona Simba amekuwa akipiga picha na wasanii wakubwa na kumekuwepo na fununu kwamba katika wasanii hao watakuwepo katika albamu yake mpya. Sasa ilionekana jana kutokea ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kukutana na Akon kwenye klabu kule LA, nazungumzia Los Angeles, akiwa pamoja na Busta Rhymes. Sasa ni kwamba katika wasanii ambao kiukweli wanatajwa kuwa ni wasanii wakubwa wa muda wote ni Akon ambaye tayari alishawahi kufanya kazi na msanii mkubwa Michael Jackson. Diamond Platnumz sasa hivi anataka kukamilisha albamu yake, lakini pia tunaona ni kama anatuonesha jinsi gani ambavyo anakutana na wasanii wakubwa huko nje nchini Marekani, lakini pia waliweza kukumbatiana na pia kuweza kuzungumza mambo mawili matatu, na pia Busta Rhymes alikuwa pembeni. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Busta Rhymes amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa kiunganishi cha watu ambao ni kwa Diamond, yani inamaanisha kwamba ameweza kuwakutanisha Akon pamoja na Simba. Simba ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini pia ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wakaweza kufanya kazi pamoja, na pia Diamond huwa akikutana na fursa huwa anaitumia kweli kweli. Tunakumbuka ameweza kukosa tuzo ya BET, lakini sio mwisho wa kupambana. Maana yake ni kwamba ameamua kujipanga upya na kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao wenye majina makubwa sana nchini Marekani, lakini pia ambao wanaheshimika zaidi, kwa sababu akiweza kufanya kazi na Akon maana yake atakuwa anatengeneza trust na pia imani kwa wasanii wengine kwamba kama Akon ameweza kufanya naye kazi, maana yake kabisa kwamba Diamond atakuja kufanya kazi na msanii yoyote ambaye yupo kule nchini Marekani, kwa sababu tunajua Akon ameweza kuwatoa wasanii wengi sana nchini Marekani na pia ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hiyo Diamond naye pia ameamua sasa kuweza kufuata nyayo na kuweza kufanya naye kazi, lakini pia kuweza kujipromote kimataifa zaidi, kwa sababu anataka sasa hivi aweze kuteka soko la Marekani katika ngoma zake. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imeweza kutrend asubuhi hii kwamba Diamond ameweza kukutana na Akon. Kuna jambo ambalo linaenda kutokea hivi karibuni, na jambo hilo inawezekana ikawa ni kazi mpya, kwa sababu amekutana klabu pengine wakaweza kukaa chini na kuweza kuandaa kazi pamoja. Na katika kukamilika katika albamu ya Diamond Platnumz, maana yake kama atafanya kazi na wasanii wa Marekani, maana yake ni kwamba inawezekana albamu yake ikawa ni kali sana, na pia inaweza ikavunja rekodi ya albamu zote za wasanii wengine kutokea hapa Afrika. Lakini pia all the way from East Africa, kutokea Afrika Mashariki mpaka Marekani ni kama ni ndoto. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuja kuvunja au kukata ule mzizi wa fitina kwamba kufanya kazi na wanamuziki wa Marekani ambao wenye majina makubwa. Lakini pia tunaona kama Swahili, tunaona Wiz Khalifa, lakini pia kuna fununu kwamba atakuja kufanya kazi na Chris Brown. Sina mengi ya kuzungumza, kudondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.